Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tukiendelea na somo letu la leo la fiqh, tuko katika mlango wa kwanza ambao kwamba fi taharati wama yataallaqu biha, katika tahara na mambo yanayofungamana na tahara. Maana kitabu salati mlango wa albabu alawwalu fi taharati wama yataallaqu biha, kwa maana ukitaka kuingia kwenye sala ni lazima kwanza kupatikaniwe tahara, uwe ni tahir ndio uweze kuingia katika sala. At-taharatu, tahara nini? Tahara hiya ismun lilwudhu'i walghusli wattayammumi wa izalati an-najasati. Tahara ni jina lilobeba udhu ni tahara, alghusli kuoga ni tahara, tayammum kutayamamu ni tahara, kujitahirisha pia, izalati najasati kuondoa najisi pia ni tahara. Walmaqsudu huna, na mapendeleo hapa ya tahara au kuzungumziwa tahara ni bayanu ahkami alwudhu'i walghusli wama yataallaqu bihima, ni kupambanua maana ya udhu, ahkam za udhu na ahkam za kuoga na zinaofungamana na hizo mbili, udhu na kuoga. Kwa maana yenye kufungamana na udhu ni kutayamamu, yenye kufungamana na kuoga ni izalatu najasati na mengineyo. Alwudhu, udhu. Alwudhu, udhu huwa ghaslu a'dha'in makhsusatin, ni kuosha viungo makhsus. Wudhu ni udhu, sema wadhu ni yale maji yale ya kutawadhia. Wahia nayo hizo viungo makhsusa, alwajhu ni uso, walyadani na mikono miwili, warijlani na miguu miwili, wa mashu rasi na kuosha kichwa, biniyatin makhsusatin, kwa nia makhsusi. Kwa maana ukatia nia ya udhu, ukaosha uso, ukaosha mikono, ukaosha miguu, ukapunguza kichwa, ukapatikaniwa mambo hayo kwa taratibu yake vile tutakavyosoma, huyo ndio huitwa udhu. Mfano katika nia useme mithlu an taqula nawaitu fardha alwudhu'i, nimenuia faradhi ya udhu, au nawaitu raf'a alhadathi, au nimenuia kuondoa hadathi, au nawaitu taharata lissalati, au useme nimenuia kujitahirisha na sala. Wala budda, wala hapana jinsi ya budi, min istihdhariha, kutokamana na kuihudhurisha ile nia, inda ghasli, wakati wa kuosha, awali juz'in, kiungo cha kwanza, min alwajhi, kutokamana na uso. Kwa maana nia ni pale waosha uso, kwa maana ikiwa waosha mikono, ghaslul kaffaini ile ambazo kama ni sunna, kusukutua ni sunna, istinshaq ni sunna, pale utatia nia ya sunna, nawaitu sunnatal wudhu'i, utie sunna kama ile. Ukifika kwenye uso uendelee nawaitu rafa alhadathi au nawaitu at-taharata lis-salati. Furudhul wudhu'i, faradhi za udhu. Furudhul wudhu'i sittatun, faradhi za udhu ni sita. Al-awwalu, ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Waqad dhakarna kayfiyataha, tumetaja mlango wa nyuma wa udhu unamna wa nia. Waqad dhakarna, na hakika tumetaja kaifiyataha, unamna wake. Athani, ya pili, ghaslu lwajhi, ni kuosha uso, jamiihi, wote, uso mzima. Uso ni wapi? Tatueleza hapo. Sha'ran, uoshe nywele za uso, wa basharan, mpaka ngozi, wa hadduhu, mpaka wa uso, tulan, kwa urefu, ni min manabiti sha'ri rasi, kutokamana na mameleo ya nywele za kichwa, ila dhaqani, mpaka kwenye kidevu. Chini ya kidevu hapa ndipo uso. Na manabitu sha'ri rasi ni yale yani Asili nyele kuanza huanza mahali fulani, si mtu mfano anajipara vile nyele zake zimeanza katikati huku aoshe kule, la, ni pale ambapo ndio ada ya mwanadamu kwenye uso, nyele zaanza wapi? Kwa hiyo manabiti sha'ri rasi mpaka ila dhaqani, kwenye kidevu. Wa ardhan, na kwa upana ni kuanzia min al-udhuni ila al-udhuni, kuanzia sikio hili kwenye hii shahma hii ya sikio, hichi kinyama hapa katikati na sikio hili na mpaka sikio hili. Athalithu, faradhi ya tatu, ghaslu alyadaini, ni kuosha mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na ziwiziwili, yani visukusuku hivi. Arabiu, ya nne, mashu shay'in, ni kupukusa kitu, min ar-ra'si, kutoka na kichwa, walau sha'ratan, hata kama ni nywele mmoja, fi haddihi, katika mpaka wake, yani unyele mpaka mwisho hapa uoshe. Kwa maana sisi kwetu madhhabi ya Shafi'i ni mashu shay'in tu, hata kugusa tu kidogo hivi, hata kwa nyuma zote ile faradhi imenini. Sasa masala ya sunna ile namna ya kuosha, kuanza vipi, kuendelea vipi, ile huwa ni sunna zingine. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini, ni kuosha miguu miwili, maa alka'baini, pamoja na mato ya miguu miwili. Alka'baini ni hizi al'azmani ambako ziko kwenye miswali saq, hapo ndio walqadam, mato ya miguu. Asadisu, ya sita, atartibu, ni kutungamanisha. Kutungamanisha ni vipi? Bi alla tuqaddima udwan ala udwin. Kwa hiyo kuna kitu tutanabahishane, kuna kitu mualat kufuatanisha, kuna na kitu tartibu kutungamanisha. Tartibu maana yake ni kutungamanisha vile ilivyopangaliwa, yani baada ya mkono ni kupukuse kichwa, baada ya kupukusa kichwa uose masikio, baada ya kuosha masikio uose miguu. Hii ndio tartibu, yani mpangilio baada ya mpangilio, baada ya hili ni hili, baada ya hili. Mualati kufuatanisha, maana yake usitawadhi nusu nusu. Ukiambiwa kitu mualati, mfano watawadhi kupatikana mualati, maana yake ukiosha mkono uendelee, si uoshe mkono kisha uende na kazi zingine ukotembee, urudi uoshe mkono wa pili, uende kisha ufanye hiyo, ndio huitwa mualati. Yani usiache katikati lile jambo ukafanya shughuli nyingine kisha ukalirudia. Kwa hiyo ndio tofauti ya mualati na tartibu. Falau tarakat almutawaddi'atu, law ataata mwanamke mwenye kutawadhi, wahidan min hadhihi alfurudhi, moja kutoka na hizi faradhi, lam yasihha wudhuha, huwa haukusihi wudhu wake. Wadhalika, na hilo, kama lau tarakat masha rasi, ni kama mfano ataata kupukusa kichwa, au akharat mashahu min an ghasli rijlaini, au akachelewesha kupukusa kichwa, kwanza akaosha miguu kisha akapukusa kichwa, pia udhu hausihi. Shurutul wudhu, isharat za udhu. Shurutul wudhu, sharti za udhu, thamaniyatun, ni nane. Kwanza alislamu, ni Uislamu. Kwa maana ikiwa si Muislamu wewe ni kafiri, hata ukatawadhi huwa si udhu ule. Watamyizu, na kupambanua, ikiwa ni mtoto mdogo miaka 4, 3, 5, 6 mpaka uwe ni mumayiz. Na mumayiz mwingine pia kwamba ni si mwendawazimu, ni mtu mumayiz anaelewa hili lafai hili halifai. Wa an takuna almar'atu, na awe mwanamke tahiratan min alhaidh wan nifas, ametahirika na hedhi na nifas. Kwa maana mwanamke ikiwa yuko katika ada yake, mwanamke ikiwa yuko katika nifasi, hata akatawadhi, unaona huwa hajatimia ile sharti ya udhu, huwa ametawadhi, lakini ile sharti ya udhu ya kuingilia kwenye ibada hakuna, kwa sababu tayari ibada haimpasi pale ya sala. Wa alla yakuna ala aludhi, na kusiwe juu ya kiungo shay'un, kitu chochote, yughayyiru almaa, kile ambacho kwamba kitabadilisha maji, karinqi, kama ink, yani rangi, au nahwihi, au mfano wa rangi, yani ile maji yana rangi fulani yameitiwa. Unaona, wengine nasema ni zile rangi za kuta zile ambazo zawekwa kwenye manyoya haya, wanawake wanaweka sana zile, ndio arrinq.
Au nahwihi, au mfano wa rangi, yani kitu chochote ambacho kwamba kitabadilisha maji rangi, kama hizo rangi za madoya, kuta zako wanawake kuta zao wanapaka zile rangi rangi zile, kitu kama hivyo. Au mwanamke amepaka zile lipstick, ikiwa ile lipstick leo atapaka atatawadha, itatoa rangi. Au mwanamke ajipaka ile mkorogo, au amejipaka bleach zile, akiosha uso hufuata rangi, yani ile bleach yatoka pale, udhu hautosihi. Wa an la yakuna alayhi, na kusiwe juu lake shay'un, kitu yamna'u, kitazuia usul almai, kufika mai ila albasharati, mpaka kwenye ugozi. Kama mfano kashame, ana mshumaa, mshumaa mwingi wenye mshumaa ukikugusa uganda kwenye ngozi vile maji hapati kupita. Wanahwihi, na mfano wa mshumaa. Walilmu, na kujua bifardhiyati, ufaradhi wa udhu. Ikiwa hujui kama udhu ni faradhi, umekosa sharti ya udhu kusihi. Wa alla ya'taqida, na sitakidi fardhan, faradhi min furudhi, kutokana na faradhi za udhu, sunnatan, kuwa ni sunna. Yani kuosha uso ni fardhi, wewe uitakidi kwamba kuosha uso ni sunna, na utakwambia. Walma'u tahuru, na kupatikaniwe maji yenye kutahirisha. Maji pana sampuli mbili, pana ma'un tahirun wa ma'un tahurun. At-tahiru ni ile ambayo kwamba ni tahirun binafsihi la yutahiru ghayrahu. Tahur ni ile ambayo kwamba tahirun binafsihi wa yutahiru ghayrahu, maji ambayo kwamba yenyewe ni tahara kisha hutahirisha yale huitwa tahur. Maji ambayo kwamba ni tahara tu yenyewe, lakini hawezi kumtahirisha mtu, kama maji mustamal aliyotumiwa kupitia kutawadhia, mfano aliotumiwa kupitia kuogea janaba, yale huwa ni tahir. Maana maji ya chai, chai maji lakini ametangamana, yale ni tahir, lakini huwezi kutawadhia. Juice ni tahir, ni maji ni tahir, lakini huwezi kutawadhia. Yani maji yoyote ambayo kama ni chini ya kullataini yakatangamana na kitu kingine ambacho kwamba kimebadilisha rangi, maji yale huwa ni tahir, huwa si tahur. Kwa maji ambayo kwamba fa kutawadhia ni maun tahur. Famata tamaat hadhihi shurutu, popote zitakusanyika hizi sharti, sahha alwudhu, wudhu tasihi. Wa in naqasa ahaduha, na ikipunguka moja tu, batala alwudhu, wudhu utabatilika. Falau kana, lau takuwa ala alwajhi, juu ya uso, mathalan mfano sawadun, pana weusi, rangi rangi nyeusi, au humratun, au wekundu, au ghairuhuma, au zingineyo isiyokuwa nyekundu na nyeusi, mimma, kutokana na ambayo kwamba yughayiru launa almai, kitabadilisha rangi ya maji, au ta'amahu, au itabadilisha taamu ya maji, au rihahu, au itabadilisha harufu ya maji. Lam yasiha ghaslu dhalika aludhi, haisihi kuosha kile kiungo, wala ghaslu ma ba'dahu, wala uneni utaruka kuosha kiungo kingine kuosha ambacho kwamba iko baada yake, hata tuzila dhalika, mpaka yule mwanamke aondoshe kile ile rangi, bihaithu, kwa njeo, yakhruju alma'u safiyan, maji yatatoka akiwa safi. Walau kana ala alyadi, na leo itakuwa juu ya mkono, mathala mfano shamhun, shumaha, au nuratun, au toka, au hinnaun thaqilun, au pana hina mzito ile ambayo kwamba yuko imepandamana pandamana, yani ndio umepaka, ikiwa hivyo, au ghairuhuma min kulli shay'in, kutomana kila kitu, yamna'u, kinazuia usul alma'i ila albashara, maji kufika kwenye ugozi, lam yasihha ghaslu hadha aludhi, haisihi kuosha hichi kiungo, wala ghaslu ma ba'dahu, wala kuosha kiungo kilioko mbele yake baada yake, hatta tuzila almani'a, mpaka aondoshe kile kiziwizi, wataghsila, na aoshe ma tahtahu, kiliomo chini ya kile kiungo, min albasharati, kutokamana na ugozi. Thumma taghsilu ma ba'dahu, kisha aoshe kile ambacho kwamba kitakuwa baada yake. Watajibu, na yapasa, izalatu, kuondoa, ma tahta al-adfari, yaliyomo chini za manyoa zile manyoa, yani kuta hizi, min alwasakh, kutokamana na yongo, yani uchafu, hata yablugha alma'u, mpaka yafike maji, ila albasharati, kwenye ngozi. Yani kuta zako zina chafu, zisafishe, kiwe zina marojo, zina mayongo, zina nini, utoe, ndio kitawadhi maji yaingie huko ndani. Leo utakuwa kuna mayongo mayongo nini, maji yakaingia ndani, udhu hautosihi.
Thumma kisha innahu hakamlina shani la yasihu haisihi raf'u alhadathi, kuangatisha hadathi, wala izalatu najasi, wala kuondoa najisi, illa bilma'i tahur, illa kwa mai tahur, mai yenye kutahirisha. Walma'u tahuru, na ma'u tahur ni gani? Huwa tahiru fi nafsihi, ni mai ambayo kwamba ni tahara katika nafsi yake, yani yenyewe ni tahara. Walmutahhiru lighairihi, na ni yenye kutahirisha mwenzake. Falau kana alma'u tahiran, law yatakuwa maji ni tahara fi nafsihi, walakinahu, lakini hayo maji qad istu'mila fi fardhi taharati, yametumiwa katika faradhi ya tahara nyingine, au taghayyara, au yakabadilika, bimukhalatati ghairiha, kwa kutangamana na mengine, taghayyuran kathiran, kubadilika kwingi, bihaithu, kwa namna, la yusamma ma'an, hatoitwa mai, fala tasihhu taharatu bihi, haisihi kujitahirisha nao aidhan tena. Namna gani? Mfano ni maji yakaingia ukatia rangi yakabadilika mpaka akawa tena maji, huitwa maji ya rangi au huitwa juice. Chai ukatia majani, ni maji umetia majani yakabadilika ikawa haitwi tena maji, huitwa nini? Huitwa chai, huwezi kutahirishia. Wayatanajasu almau, na maji yanajisika, in kana qalila, na ikiwa ni machache, bimujarradi wuqu'i najasati fihi, mujarrad yakiingia tu najisi ndani yake maji, hata kama ni tone tu la najisi, maadamu ni maun qalil, basi yatanajisika. Wa in lam yataghayyar, hata ikiwa hayakubadilika. Wa in kana kathiran, yakiwa ni mengi, mfano ni kullataini, lam yatanajjas, hayanajisiki, biwuqu'i najasati, kwa kutoka najisi, mpaka illa, isipokuwa idha taghayyara ta'amuhu, taamu yake ikibadilika, au launuhu, au rangi yake ikabadilika, au rihuhu, au harufu yake ikabadilika. Walqalilu, maji machache ni gani? Kipimo ni gani? Alqalilu ni ma duna alqullatayn, ni yale ambayo kwamba ni chini ya mabalasi mawili. Alqulla mbalasi, alqullatayn mabalasi mawili. Walkathiru, na machache, qullatani, na mengi, qullatani ni mabalasi mawili, fa akthar, na zaidi. Kiasi cha mabalasi ni nini? Qadru alqullatayn, kiasi cha mabalasi, bilwazni, kwa wizani, 562 ritlan tarimiyan, ni ritli silita, ritili 562, ritili 562. Ritili ni 12 awqiyatan, ritli ni wakia 12, kwa maana takaniwa ritli 562 za kitarim na ritli ni wakia 12. Wa qadruhuma bil artali albandariya, na kuzipima kiasi chake kwa ritli za kibandari 422 ritlan illa thumna, ni ritili 422, lianna ritla albandariya 16 awqiyatan, kwa sababu ritli albandari ni awqiya 16. Wa qadruhuma bilmisaha, kiasi chake kwa misaha, kupima eneo, fi mahali almurabba, mfano tukujenga birika mahali ambapo kwamba ni murabba, yenye kufanya pembe nne, dhira'un ni kiraa kimoja, wa rubu'un na robo, tulan kwa urefu, wa mithluha na mfano wake pia ardhan upana, wa mithluha na mfano wake umkan ukweto, yani chini yake, yani ndefu urefu kiraa kimoja na robo, upana kiraa kimoja na robo, na deep kiraa kimoja na robo. Wa miqdaruha, na kiasi yake, bitanki, kwa tanki, 20 tankin ni tanki 20, kwa maana vile vipipa vingine lita 20 zile 20, 10 tankin ni matanki 10, kwa maana vigele ni ngapi? Tanki moja ingia takriban vigele ni 10, sio? Kwa hiyo itakuwa ni tanki 10. Qala ba'dhum, baadhi yao wasema, walqullatani kullataini 10 min at-tanak, ni tanki 10, kama ata tahriruhu min ghairi shak, kama ilivyokuja kufanywa tahriri yake pasina shaka. Kwa hiyo vile vigeni 10 au kutoka shakani vigeni 12 huwa tayari imefika qullataini. Insha Allah leo tutashiki hapa, panapo majaliwa tutasoma kesho nawaqidul wudhui, mambo yenye kutangua Udhu. La muhimu ni tuzipitie sana na kuzisikiliza, ili mahali ukiwa na tashkili, mahali ukiwa na shaka, mahali ukiwa hujafahamu au tafsiri imekusumbua, ili utakariri mpaka upate tafsiri, tupate lile lengo la faida la kuweka masomo kama haya. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.